Ni sherehe ya kuhitimu shahada ya uzamili ya elimu mipango na utawala katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Mpo nami Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile ambaye ni miongoni mwa wahitimu wa shahada ya uzamili ya elimu mipango na uchumi katika chuo hiki. Na humu tutaangazia kuona baadhi ya matukio ya mhitimu ya Abdalla Ahmed Mkanalile na wenzake namna ambavyo ilivyokuwa.
Tukifurahia muziki. DJ, tuangalie ngoma kali kabisa kuweka furaha sehemu hii ya maandamano yetu. Wahitimu wote mje mbele kufurahia, msiende kwa maandamano, mje kufurahia.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa kunna linahtadiya laula an hadana Allah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasallam. Ni baada ya kuhitimu shahada ya uzamili ambapo leo tumekuwa pamoja katika hali ya kushereheka kutoka katika safari kubwa, safari ya elimu, safari ambayo ilikuwa na mambo mengi sana, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yamekuwa sawia na mambo yamekwenda vizuri kabisa kabisa. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekutana katika chuo kikuu cha St. Augustine kwa ajili ya kushereheka katika swala zima la mahafali ya kuhitimu shahada ya uzamili. Nitakwambia, nitakuja mimi. Ni kitendo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza shahada hii ya uzamili ya elimu ya mipango na utawala, si kwa ujanja wetu, bali ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu cha msingi katika maisha ya mwanadamu kama elimu. Elimu ni kitu cha msingi sana katika maisha ya mwanadamu, mithili ya dhahabu ambapo inapopotea mwanadamu, basi unapoona hiyo dhahabu basi lazima ukimbilie na ukumbatie, uone ni kitu cha msingi, ni kitu cha maana na ni kitu cha utajiri. Kwa hiyo elimu ni kitu cha utajiri katika maisha ya mwanadamu. Ukiwa na elimu utajua namna ya kumwabudu Mungu. Ukiwa na elimu utajua namna ya kuishi na watu vizuri. Ukiwa na elimu utajua namna ya kila namna ya kufanya mambo yanayopendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jamii kwa ujumla. Mungu katika mfano mmoja wa elimu aliwaambia umma kwamba umuhimu wa elimu, talibul ilmi lau bisini, tafuteni elimu hata kama elimu hiyo iko China. China kipindi hicho ilikuwa ni mbali sana, mbali sana, China ilikuwa ni mbali sana, lakini na kipindi hicho China ilikuwa wanafundisha ngumi. Maana hiyo kama ngumi ni vitu vya msingi katika maisha ya mwanadamu, basi nenda China ukasomee ngumi ili uweze kufanikisha juu ya maisha yako. Lakini ilikuwa sio ngumi, maana yake sio ngumi, maana yake kama elimu unayonayo ni bora, iko mbali na iko China, basi nenda China ukasome hiyo elimu ili uweze kujiokoa mwenyewe na kuokoa umma. Hivi leo tunaona vijana wadogo kama hawa wakikosa elimu, basi mtihani wake unakuwa ni mzito sana, mzito sana, na ndio maana tunaona mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sababu ya vijana kutokuwa na elimu msingi, elimu za msingi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutufanikishia mambo kama haya, na leo jambo hili la elimu kutokana na umuhimu wake limetufanya tuwe pamoja, tuwe pamoja, tuwe pamoja. Shukrani jazila. Hebu sasa nipate kuwasikiliza hawa wenzangu waliokuja katika shughuli hii au hafla hii. Je, wanaozungumziaje kuhusiana na swala la elimu?
Kuhusiana na swala zima la elimu.
Elimu ni kitu muhimu sana.
Eh?
Tunashukuru kwa kupambana mpaka hali hii iliyofikia ya leo hii.
Ehe.
Nadhani pia elimu.
Mashallah, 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 mashallah. Elimu ni kitu cha muhimu sana, mashallah. Nani kweli elimu ni kitu cha umuhimu sana. Haya. Ehe. Hapa tunamuona Bisalwa, vipi kuhusiana na swala zima la elimu? Nataka kulizungumziaje?
Elimu ni muhimu kiukweli kwa sasa hivi hasa, yani na hata kipindi hicho, maana hata kwenye vitabu vya dini kwa sisi Waislamu tunalizungumzia hilo swala, na pia hata kwa upande wa wenzetu pia wanalizungumzia. Kwa upande wa wenzetu kuna mtu aliletwa na Mungu alikuwa anaitwa Yabesi. Huyo Yabesi alikuwa yani, Mwenyezi Mungu alimjalia akapata mali, akapata watoto, na zaidi ya zaidi alikuwa na elimu kubwa sana kipindi hicho. Lakini huyo Yabesi alikuwa hajaridhika pamoja na elimu aliyokuwa nayo. Alimwomba Mungu na Mungu akampa kibali, na kweli Yabesi Mungu akamjalia, akazidi kupata mali na akazidi kuwa na upeo mkubwa. Na maana hili somo linatufundisha kwamba elimu ni kitu cha msingi sana sana, na Mwenyezi Mungu anatusisitizia juu ya elimu.
Lakini hakuwa peke yake, huyu ni Bisalwa, alikuwa na wengine ndugu zake. Haya, hapo namuona bibie. Ehe, haya bibie, unasemaje kuhusiana na swala zima la elimu? Ehe, watu wanakuona. Ehe, ngoja nije kwa Nasra, nimuulize naye. Huyu ni kijana wa form 1, form 1 mashallah. Ana taraji kuingia form 2 si muda mrefu. Ana lake la kuzungumza kuhusiana na swala zima la elimu. Nasra, mtoto wangu Nasra, unasemaje kuhusiana na swala la elimu? Nataka kuzungumziaje elimu? Eh? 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 Mashallah, Nasra anasema hana cha kuongea, lakini amejua umuhimu mkubwa wa elimu. Elimu ni kitu cha msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini kuna Saumu pale naye. Ehe. Eh? Elimu wewe unaielewaje ukiwa kama ni kijana wa form 3?
Kwa mimi ninavyoelewa, elimu ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu.
Ehe.
Na huwezi ukafanya jambo lolote lililokuwa zuri ama linaloeleweka bila kupata elimu.
Karibuni jamani.
Na sio elimu tu, bali ni elimu, inatakiwa upate elimu iliyokuwa bora. Ni hivyo tu kwa jinsi mimi ninavyoelewa kuhusu
Shukran, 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 shukran jazila. Mashaallah.
Kisu ungeshika wote.
Kinyoni nyinyi cha mganga.
Wow.
Tunakata keki. Tunakata keki kwa ajili ya kuonyesha hii keki ni ishara ya upendo, amani na usalama. Yaani nyumba iwe na upendo, nyumba ina amani, nyumba ina usalama.
Amani na usalama.
Tunakata maadui hawa wote, maadui hawa wenye kunani hawa, wenye kubabaisha hizi ndoa hizi.
Amina, amina.
Jamani, basale mkwacha wengine na yeye.
Amina.
Ndoa na
Keki ya graduation na maadui wa
Tunakata sasa.
mashallah.
Keki ya
Eh?
Tunakata.
Kata na kata kupiga graduation sio
Hivi niona nini?
Jamani, harusi hiyo ghafla ghafla hivyo. Kwa kweli.
Unarekodi wapi? Eh? Nini vijiti?
Anavyo dada.
Hivi hapa.
Naomba my dear. Lete, nipe zote, nipe zote.
Haya, sema. Umeweka posi? Eh? Umeweka posi?
Wapi?
Unarekodi?
Eh, rekodi.
Hujaweka posi?
Nimeweka.
Msimbe. Mashaallah. Hebu halo, eh. Na Msimbe ji. Tuendelee na Msimbe.
Ah, okay.
Eh, rekodi.
Ujana upoje? Ujana upoje? Kuna muda naweka malengo, nikizipata nimiliki mjengo, niwekeze
Bado huyu hapa.
Nikiziona moyo unadunda tena, nikiziona moyo unadunda tena, pombe hizo, pombe hizo, nikiziona moyo unadunda tena. Jamani, mko shule, nikiona moyo unadunda.